Habari msikilizaji, karibu sana Mansabuna Simulizi. Tunaendelea na sehemu ya 6 ya simulizi yetu hii nzuri ALLY BODABODA. Mama yangu Bisada alitaka kumfahamu zaidi Anifa. Nilifurahi sana mama alipoamua kufuatilia maisha yake. Nilimsikiliza kwa makini sana. Anifa alianza kutueleza yeye ni mfanyakazi wa ndani, ana zaidi ya mwaka mmoja tokea ameajiriwa kwenye nyumba moja ya kifahari huko Bunju. Aliletwa kutoka kwao Morogoro na dada ambaye alikuwa na urafiki na mtoto wa huyo mwenye nyumba. Walisoma pamoja chuoni. Alimchukua kutoka kwenye mikono ya bibi yake mzaa baba yake. Alipofika kwenye jumba lile la kifahari, kutokana na uzuri wake Anifa, baba mwenye nyumba hii alianza kuonyesha kumtamani na kumtaka kimapenzi. Alimletea zawadi nyingi nyingi, mwanzo hakupokea, lakini baadaye dada wa kazi wa jirani alimsimulia namna hata yeye anavyotunzwa na tajiri yake bila mkewe kujua. Alianza kukubali zile zawadi. Anifa alipendeza na kunawiri. Haikupita muda mrefu kabla mzee hajafanikiwa kupata penzi la Anifa, binti yake wa kwanza wa huyu bosi wake aliwasili kutoka ughaibuni alikokuwa akisoma. Mara moja alibaini tabia ya baba yake ya kumletea zawadi Anifa kwamba sio ya kawaida. Ndipo alipoamua kufanya jambo hili kunusuru ndoa ya mama yake. Alianza kumtambulisha Anifa kwa wanaume tofauti tofauti, huku akimfundisha kuvaa mavazi yanayotia ushawishi wakiwa wametoka pamoja. Lengo lake ni kumtokomeza aende na wanaume wengine ili baba yake asimpende tena. Anifa alielewa mapema kwamba huyu dada hampendi. Alimsikia akiongea kwenye simu na rafiki zake akiwaeleza kwamba zoezi hili likishindikana nitamuua huyu msichana kwa mikono yangu mwenyewe. Sitaki kabisa mama yangu apate shida. Siku hiyo ya Jumamosi alikuwa amemshawishi kuvaa alivyokuwa amevaa na kutoka naye kwenda kwenye klabu, kisha alimlewesha sana. Lakini kwa neema ya Mungu, kama jambo halijapangwa kukupata halikupati. Wanaume waliokuwepo hapo walikuwa bize na wake zao. Aliweza kuchomoka kwenye lile kundi na kujikuta ameanguka kwenye bustani iliyokuwa ikizunguka klabu kwenye kiza ambako hakuna aliyeweza kumuona na kujikuta kwenye mikono ya ALLY BODABODA. Mamangu alidondokwa na machozi na kumwambia, mwanangu pole sana, kwani una miaka mingapi ya kuzaliwa? Huu ndio mwaka 18 mama. Bado mdogo jamani. Basi wewe kaa hapa hapa usirudi tena kule, tukutafutie nauli urudi Morogoro kwa bibi, sawa? Anifa kwa kusita akasema, mama, mi naomba mnitafutie kazi sehemu nyingine. Mama alinitazama, mimi nilikaa kimya kabisa. Nilikuwa nikimwangalia kwa macho ya kuibiaibia tu. Ni msichana mrembo sana. Nimeonea huruma sana kukosa ulinzi wa wazazi katika umri ule mdogo. Basi tulimaliza kula, akatoa vyombo akaosha, kisha mama alimwambia, nenda kajilaze mwanangu, maana jana haukuwa sawa kabisa, pole sana. Maisha yaliendelea. Jumatatu kama kawaida yangu niliamka mapema sana kufuata wateja wangu alfajiri. Nilimkuta Anifa nje akifagia. Mama alikuwa bado amelala. Ah, Anifa, mbona hapa ni padogo tu, sio lazima uamke mapema hivi. Halafu huko mbele ya duka fundi ndio huwa anafagia akifika, usihangaike, nilimwambia. Sawa kaka Ali, nimekuelewa. Aliponiita kaka Ali nilimtazama nikatamani kumwambia asiniite kaka. Basi maisha yaliendelea, nilimdanganya namtafutia kazi, lakini wala sikuwa hata na mpango huo. Nilikuwa napenda tu kumuona pale nyumbani. Tena siku hizi narudi zangu mapema tu nyumbani. Mama akiniuliza namwambia nimechoka tu mama. Mama aliniuliza siku moja niliporejea jioni, sasa kazi ya huyu binti bado tu haujaipata? Nilimtazama mamangu kwa jicho la kumwambia hayakuhusu, huku nikicheka na kusema mama usijali, atapata very soon. Kakaangu Ismail naye alipomuona aliniambia, mdogo wangu, mbona hatuambizani? Pisi kali hii vipi? Nasikia anakuita kaka kaka, tuambizane, mwenye kaka hakosi shemeji. Nilicheka na kumwambia kaka Ismail, nakupenda kakaangu na ninakuheshimu sana. Tulia, fanya kama huoni wala husikii chochote bro. Huku nikicheka sana na kuingia ndani na kifurushi changu mkononi, kushoto kifurushi cha matunda, kulia kifurushi cha magauni mawili mapya, chupi, sidiria na sendozi. Haya jamani, ALLY BODABODA sasa anatuletea za kuleta. Kulikoni tena? Mbona kama msikilizaji usiende moja kwa moja. Bonyeza kengele upate sehemu ijayo ambayo ni sehemu ya 7, ujue nini kiliendelea. Karibu sana. Bye.